30 baada ya kumalizika kusikilizwa kwa kesi ya Tundu Antipas Lissu ambayo ilihairishwa mpaka tarehe 13. Sasa miongoni mwa klipu ambayo ilikuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile ambayo ilikuwa ikionyesha askari wa magereza akimsukuma Tundu Antipas Lissu pale kizimbani. Sasa moja kati ya jambo ambalo limefanya watu wengi sana wazungumze ikiwemo mawakili wake wakiongozwa na Dr. Rugemeleza Nshala ambaye siku ya jana alizungumza na kusema kwamba si sawa. Sasa siku ya hii leo jeshi la magereza limetoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram ambapo wameandika taarifa kwa umma yahusu malalamiko ya ukiukwaji haki za mahabusu Tundu Antipas Lissu zinazotolewa na mawakili wanaomwakilisha wakiongozwa na wakili Rugemeleza Nshala dhidi ya jeshi la magereza. Jeshi la magereza Tanzania linapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu taarifa zilizosambazwa na mawakili wanaomwakilisha mahabusu Tundu Antipas Lissu kufuatia tukio la tarehe 30 Julai 2025 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Taarifa hizo zinadai kuwepo kwa ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya mteja wao kwa kusukumwa na askari. Jeshi la magereza linakanusha vikali madai hayo na linapenda kuufahamisha umma kwamba mahabusu huyo alikuwa akielezwa na kuongozwa kutoka katika chumba cha mahakama tayari kwa safari ya kurudi gerezani baada ya kuonyesha dalili za kukaidi. Tukio hili lilitokea baada ya mheshimiwa hakimu anayesikiliza shauri hilo kuhairisha shauri husika na kutoka nje ya chumba cha mahakama. Ikumbukwe kuwa jeshi la magereza, chombo cha ulinzi na usalama chenye jukumu la msingi la kuhakikisha usalama wa mahabusu na wafungwa wote walio chini ya himaya yake wakiwa ndani au nje ya maeneo ya magereza. Hii inajumuisha kuwalinda dhidi ya madhara yoyote yanayoweza kutokea nje au kusababishwa na wao wenyewe. Vitendo vyote vya kiusalama vinavyochukuliwa na askari mahakamani au maeneo mengine vinalenga kutimiza wajibu huu wa kisheria. Taarifa hiyo inaendelea kuhusu muonekano wa askari kujifunika nyuso, yaani kininja. Umma unapaswa kufahamu kuwa jeshi lina utaratibu wa kupanga matumizi ya mavazi kulingana na mazingira ya kazi au tathmini ya askari ya kiusalama kwa wafungwa, mahabusu na hata askari anapotekeleza majukumu ya kazi. Aidha, kwa namna yoyote mavazi haya hayazuii mwenendo wa kesi mahakamani wala haki ya mtuhumiwa. Inasisitizwa kuwa mahabusu au mfungwa anapokuwa chini ya himaya ya jeshi la magereza ni lazima awajibike kufuata na kutii kanuni, miongozo na maelekezo halali yanayopewa na askari ambayo wakati wote analenga kuimarisha usalama na kamwe hapaswi kwa namna yoyote kukaidi. Anapaswa kutii sheria bila shuruti. Jeshi halitasita kuchukua hatua stahiki na kwa wakati katika kukabiliana na viashiria vyovyote vya changamoto za kiusalama. Usalama wa mahabusu Tundu Lissu utaendelea kuimarishwa wakati wote atakapokuwa chini ya mamlaka ya jeshi la magereza. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na mahusiano kwa umma, jeshi la magereza, SACP Elizabeth G Mbezi, msemaji wa jeshi la magereza. Imetolewa hivyo siku ya leo. Kimsingi naona comment ni nyingi sana kufuatia taarifa hiyo ukurasa wao wa Instagram. Moja kati ya wadau wameandika pale, kuvaa kininja kuna faida zake. Askari anajilinda na watu wenye nia ovu, maana wakimjua sura yake rahisi kumtafuta na hata kumrubuni kwa namna moja ama nyingine. Pili, usalama wake binafsi. Tatu, anavaa kininja kutozua taharuki kwenye utendaji wangu wa kazi na watu wanaonizunguka. Mfano, askari anampeleka mahakamani mkewe, itazuia wakwe zake kujua kama ni yeye mkweo wao anafanya hivyo, na familia itaendelea kuwa na furaha. Nne, kutoleta mazoea ya kujuana askari na raia mbali na mahabusu katika kazi, sababu huoni tutajuana baadaye. Kupunguza mazoea kati ya mahabusu na askari, unaweza nijua tukiwa ngome, ila tukienda mahakamani kuto kunijua kama ni mimi. Ameandika hivyo. Mtu mwingine ameandika, alimsukuma bana, badilikeni, zingatieni wajibu na haki, acheni siasa, timizeni majukumu yenu na muache kufanya kazi kwa miemko. Haki na usawa wa haki za binadamu vinapaswa kuwa kipaumbele katika kutimiza majukumu yenu ya msingi. Mtu mwingine ameandika, siku akiwa rais hata wewe okay sawa. Mtu mwingine ameandika, yani mnatuona sisi wa Tanzania hatuna akili, video inaonyesha kabisa askari kamsukuma Lissu. Mwingine ameandika asante magereza. Mtu mwingine ameandika, kwani mwandishi wa hii habari hajaona ile video? Kimsingi habari ndio hiyo kutoka katika magereza wamekanusha vikali kile ambacho kilitokea tarehe 30 Julai. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.